Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, mkuu wa polisi Douglas Kanja na wasimamizi wengine wa vyombo vya dola wamemkosoa mkuu wa kituo cha polisi cha Nyahururu kunradhi Isaac Kimutus baada ya kupendekeza kwa idadi ya kina dada wajiunge na huduma ya kitaifa ya polisi NPS ipunguzwe.
Na kulingana na Kimutus, mtazamaji, ni kwamba maafisa wa polisi wanawake wanalemewa kutekeleza majukumu yao hali ikizidi, huku akitoa mfano wa jinsi hali ilivyofanyika wakati nyanjani wakati wa maandamano ya hivi majuzi.
Tumpate mwanahabari wetu Victor Ngaruiya na maelezo zaidi.
Zaidi.
Tuliweza kuchapa katika
Ni katika kongamano la usalama lililofanyika kaunti ya Laikipia ambapo afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Nyahururu Isaac Kimutus alisema aliyosema, wasilisha.
Unaona, wakati ya recruitment iko percentage wanapeana, lakini unakuta kama ingewezekana recruitment kama kuandika wasichana iwe 20%, iandikwe wanaume.
Afisa huyu alitetea pendekezo lake huku akisema kuwa wakati wa maandamano yaliyoshuhudiwa hivi majuzi alipata changamoto kuwatwika maafisa wa kike majukumu.
Lakini juzi ya 25 ya Gen Z, kama kwangu Nyahururu niliambia wasichana wote wakae station wote, hata 77 hata 77 niliambia wakae, because unakuta mwingine anatapika, anatapikia helmet. So inakuwa kazi mingi.
Hata hivyo, pendekezo hilo lilikumbwa na upinzani mkali kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja waliosisitiza kuwa hawaungi mkono ubaguzi wa kijinsia.
You can't say we cannot hire women. We have a constitutional responsibility tufike 30%. Saa hizi tuko only 14.
Tukienda kuajiri, na mimi najua tutaajiri hivi karibuni, vile CS wetu amesema, tutakuwa na both genders. Hiyo tuko pamoja?
Sauti za maafisa wa kike pia zilisikika kuhusu hilo.
Somebody stood here akasema ati lady officers wakuwe wachache. In fact, afande, I would request wakuwe wengi. Wakati wa hiyo kipindi ya kutapika, afande, because it is natural, ndio wakati ninatapika hiyo kipindi yangu mwingine anani replace because kuna kazi zingine wanaume hawatafanya.
Tuliweza kuchapa.
Aidha, Murkomen alifafanua kuwa japokuwa OCS huyo hakuwa na nia mbaya, alishindwa tu kuwasilisha hoja zake kwa njia mwafaka.
Hii reasoning ya huyu OCS ana reason kama mtu ako Mukogodo Forest. Yeah. So ana ubaya, ni ile tu haku communicate vizuri.
Katiba ya Kenya mwaka wa 2010 pamoja na sheria ya huduma ya polisi ya mwaka wa 2011 zinatoa mwongozo wa kuhakikisha usawa wa kuajiri maafisa wa polisi bila ubaguzi wa kijamii, kikabila na kijinsia katika taasisi za umma ikiwemo huduma ya kitaifa ya polisi. Victor Ngaruiya, NTV.